Mambo vipi?
Poa.
Rebecca au
Rebecca.
Sio wewe? Sasa unafanya vizuri sana. Mambo vipi lakini?
Fresh.
Kwanza unazungumza vipi kuhusiana na Lulu kuwa free sasa hivi japo ana kifungo cha nje?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu bado Tanzania inamhitaji, bado watu wa nje wanamhitaji, bado familia inamhitaji. Kwetu sisi ni ahueni kwa sababu still bado tunaweza tukamuona, still bado tuko pamoja naye. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo la kumshukuru Mungu. Sitaki kuongea mengi sana, lakini ni furaha, ni faraja na ni jambo la kusema alhamdulillah.
Okay, nje ya Rebecca kuna nini kingine ambacho unakifanya?
Vingi, vingi, vingi mno, vingi mno. Yaani kuna vingi mno, kuna projects nyingi sana ambazo bado zinakuja, kuna series nyingine ambayo inakuja, kuna movies mbili ambazo bado hazijatoka. So kila kitu ni surprise. Wellu Sengo is coming back, yupo on fire na anarudi kwa vitu vingi vingine vipya.
Ni blouse ya shilingi ngapi huwezi kununua?
Blouse shilingi ngapi siwezi kununua? I say siwezi taja kwa sababu mimi siangalii price tag, naangalia nilichokipenda ambacho kinanifit na nikikivaa kitanifanya nionekane vizuri. That's all.
Shilingi ngapi shati ambayo umevaa? Hii ni shati blouse?
Hiyo ni siri yangu. Ni siri yangu hiyo.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Una plani kuwa na watoto wangapi na Steve Nyerere? Ukiacha huyo ambaye mko naye.
Sina mtoto na Steve. Sina mtoto na Steve.
Sudi alikuwa ananiambia wakati tuko njiani, nikamwambia bwana Sudi itabidi swali umuulize.
Auliza tu. Uliza tu.
Nani anaitwa nani?
Unasema eti nani sasa hivi mwenye nyumba hii ni dada Wellu?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kwa nini fiche? Nataka nikwambie sio kweli.
Sasa Sudi anasema kwamba yule bidada yeye ndo kateka sasa hivi.
Kateka nini?
Kateka moyo wa mkubwa.
Kateka moyo upi?
Moyo wako wewe.
Wewe moyo unatekwa?
Hapana.
Acheni maneno yenu ya kiuni hayo. Wewe ushakutekwa moyo wako?
Yes, nasikia umeuvunja ndoa ya Steve Nyerere.
Haya mengine siyafahamu.
Sema Wellu uko moto, uko on fire.
Hatari. Dada na wazi uko wapi tuelekeze basi tuje kukuona mwa kipenzi chetu Rebecca.
Kuna watu alafu tunaongea kitu, kwa hiyo sidhani kama niko kwenye proper place ya kuweza kuzungumza hayo maongezi kwa sasa.
Baba wa mtoto wa pili ni nani?
Mtu yoyote ambaye na date naye au niko kwenye mahusiano naye, kama hasijafunga ndoa, basi hiyo ni siri yangu mimi na Mwenyezi Mungu. Basi.